Askari wa jeshi la polisi mwenye namba H4178PC Albert Benedicto Nkalango mwenye umri wa miaka 27 anashikiliwa na jeshi hilo akidaiwa kumshambulia mtoto wake aitwaye Benedicto Albert mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Gapa, kwa kumshambulia na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake. Taarifa hiyo imetolewa na jeshi la polisi kufuatia video iliyosambaa mitandaoni ikimuonesha mtoto huyo anayedaiwa kujeruhiwa na askari huyo ambaye ni mzazi wake. Taarifa ya jeshi la polisi inasema kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 11 jioni katika kambi ya kituo cha polisi Bariadi katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, askari wa jeshi la polisi mwenye nambari H4178PC Albert Benedicto Nkalango mwenye umri wa miaka 17 Msukuma alimshambulia mtoto wake aitwaye Benedict Albert mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Gapa, kwa kumpiga na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha makubwa. Inaelezwa kuwa siku hiyo akiwa nyumbani kwake alikagua madaftari ya mtoto huyo na kugundua kuwa amekosa baadhi ya masuala ya hisabati aliyokuwa amepewa shuleni, na hivyo alimchapa viboko vingi ambavyo hakumbuki idadi na kumsababisha kutokwa na damu katika maeneo ya mgongoni. Mtuhumiwa mara baada ya kufanya ukatili huo kwa mtoto wake alichukua dawa na kumpatia matibabu akiwa nyumbani. Hadi sasa mtuhumiwa amekamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi wakati taratibu nyingine za kisheria zikiendelea kufanywa.